Mnamo Juni mwaka 2010, maofisa wa Tokyo walienda kumpongeza mwanaume aliyeitwa Sogen Kato kwenye siku yake ya kuzaliwa kwa kuwa alitimiza umri wa kuwa mzee mwenye umri mkubwa zaidi katika jiji hilo la Tokyo, umri wa miaka 111. Badala yake walipata mabaki yake ya mifupa kwenye kitanda chake. Alikuwa amekufa kwa miaka 30 na familia yake ilikuwa ikichukua pesa za pensheni alizokuwa bado anazipokea. Mtu ameshafariki muda mrefu, miaka 30, lakini watu wanachukua pension, wanakula pension. Kwenye hii story bwana, kuna maswali mengi ambayo yamejitokeza ndani ya hii story hapa. Jaribu kudadavua, utapata maswali mengi sana, lakini lazima ustajabike hapa.
Mm.
Na hisi umestajabika.
Yeah, kwa sababu ni kitu cha kushangaza.
Mtu anakufa miaka 30, bado watu wanafahamu yupo hai na wanaendelea kutoa pension. Hivi hapo wewe kama wewe unaweza kumlaumu nani hapo? Serikali ya Japani, maana si Tokyo huko Japani, au utalaumu nani? Makosa hapo kwa nani hapo?